Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu katika Shamba Lulu, kipindi makhususi kabisa ambacho kinakupa fursa ya kuweza kuangalia masuala mbalimbali yanayohusu kilimo. Na leo tupo kwenye greenhouse hii ambayo kama unaiona utaweza kufahamu mengi kuhusiana na hapa ni nini ambacho tunakifanya. Tuko hapa hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Mbezi, huwezi kuamini, tuko eneo la Mbezi na kilimo chenyewe tunasema ni tofauti kwa sababu tunakuja kuangalia kilimo cha mboga mboga ambacho hakitumii udongo. Kilimo tofauti kabisa, kilimo cha mboga mboga hakitumii udongo. Utapata nafasi nzuri kabisa kuweza kuangalia ni namna gani tukuonyeshe maajabu haya. Na leo ndio maana hata hujaona na mabuti yangu yale, nimeambiwa nipige mokenge za ofisini kama ambavyo unaziona safi, kwa sababu shamba lenyewe tulilopo halitumii udongo. Kilimo kisichotumia udongo tofauti kabisa. Kwa leo mtazamaji utapata nafasi hiyo ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kilimo hiki. Karibu sana, na huku utakuja kuonana na wahusika. Karibu sana na nimekutana na mtaalamu wangu ambaye yeye ndio mhusika wa shamba hili, anaitwa MWAMY Mlangwa.
Karibu sana Abdalla. Karibu sana MWAMY Green Veg.
Asante sana, habari za hapa? Shukran.
Hii ndio, yes, ndio jina, yeah, ndio jina la brand yetu, MWAMY Green Veg.
MWAMY Green Veg ndo tunavyoita hapa. Aha. Vizuri sana.
Yeah.
Sasa tuko hapa lakini watu wanaweza kaona mbona ka corridor tu. Aha.
Karibu sana, nitakuonyesha tunakuanzia hapa ambako tunaita nursery, na nursery ni sehemu ambayo tunaanza kupanda mbegu.
Tunaanzia wapi? Aha. Mtazamaji, tayari tumeshafika katika chumba hiki maalum kabisa ambacho ni hatua ya kwanza ya kuweza kuangalia kilimo hiki, kilimo ambacho hakitumii udongo. MWAMY, kwanza hiki chumba ni chumba cha namna gani? Unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanatufuatilia sasa?
Okay. Chumba hichi ni nursery. Nursery kwamba hapa ndo tunapoanzia kufanya utaratibu wetu wote wa kupanda.
Chumba cha awali kabisa.
Chumba cha awali cha kwanza kabisa. Na ukiangalia hapa tunatayarisha hizi tray kwa ajili ya kupandia. Hizi tray ni tray maalum kwa ajili ya kupandia, na tunachoweka hapo ni makumbi ya nazi ambayo yamesagwa, makumbi ya nazi.
Nazi.
Haya, hizi nazi zetu. Baada ya kufua nazi, lile kumbi la nje limesagwa, limewekwa virutubisho aina fulani ya mbolea ambazo hii ndio inasaidia huu mmea uweze kukua.
Kufua nazi nao.
Hapa kinachofanyika kama mnavyomwona Paulina anaweka hii aina ya makumbi kwenye vitundu hivyo.
Naam.
Kwa hiyo tunajaza hivyo vitundu,
Baada ya kufua nazi yale manani yanasagwa baada ya kuweka.
yanasagwa kabisa, yanawekwa mbolea. Hii inaitwa ni sand pit ambayo inanunuliwa hapa kwenye maduka yanauza bidhaa za kilimo, yes.
Zana za kilimo.
Unaona? Kwa hiyo tunajaza namna hiyo. Baada ya kujaza hivyo, kama mnavyomwona Halima anatoboa matundu. Ina maana kila tundu moja ndio tunaweka mbegu. Kwa hiyo tunajaza namna hiyo kama mnavyoona kwenye tray yote. Hii tray moja ina vitundu 66, 66, yes.
66. Aha.
Kila kimoja 66, 66, 66, 66.
66, 66, 66 mara nne unapata idadi yake.
Unapata idadi yake.
Aha.
Kwa hiyo tushakumaliza hapa kupanda kama unavyoona unavyofanya sasa hivi, unaweka huo nani hii tunaita makumbi ya nazi ambayo yamesagwa na virutubisho. Tushakumaliza kufanya hili zoezi hapa, tunapeleka kwenye nursery. Kabla hujaanza kupanda, tushajua tunataka kupanda vi square vingapi. Lazima tuandike growth date.
Hapa tunaandika nini sasa?
Growth date ni muhimu kwamba tumepanda mbegu ngapi, tumepanda lini, zitakaa hapa kwenye nursery muda gani, kwenye primary muda gani, mpaka zitakuwa tayari kuuzwa muda gani. Kwa hiyo kwa nini tunaweka hizi growth date? Ni wewe kuwa na kumbukumbu.
Aha. Ndio.
Shamba kama vile kazi nyingine, lazima uwe na kumbukumbu zako kujua lini nimepanda mbegu fulani na lini natakiwa nizitoe. Na kila kitu kinafanyika hapa kwenye nursery.
Kwa mfano hapa tunaangalia umeandika 144, 143, 141 kwa nini pale?
Hizi ni batch kwamba hapa tunapopanda inabidi tuzilebo hizi namba ngapi hii tulioipanda leo.
Ah.
Kwa hiyo hii hapa leo itakuja 142. Mbegu ngapi tumepanda? Kwa hiyo unaandika mbegu ngapi umepanda, tarehe ngapi umepanda, na hapa kwa vile hapa zinakaa siku 15, kwa hiyo unahesabu siku 15 kwanza siku uliyopanda. Kwa hiyo unahamisha sehemu nyingine.
Unahamishia sehemu nyingine.
Kwa hiyo kitu vyote inabidi uviandike hapa, na hapa ndo sehemu ambayo kwenye nursery peke yake ndo sehemu ambayo tunazitibia hizi mboga.
Aha.
Mboga ni kama mtoto, lazima apewe chanjo wakati yuko mdogo.
Mboga za namna gani ambazo zinalimwa hapa?
Tunalima mboga zinaitwa lettuce kwa Kiingereza.
Lettuce.
Kwa Kiswahili sijajua exactly jina lake, nitalitafuta. Lakini ni mboga aina ya salad, zinaliwa hivyo hivyo jinsi zilivyo, hazipikwi. Hazipikwi.
Tutaenda kuziona na tukija kuangalia sasa, Tayari Paulina na Halima wanatoboa hapa tayari tunaona.
Yeah. Hali.
Lakini sasa hizo mbegu zenyewe ni zipi sasa ambazo wanaziweka? Mnapanda kama vile tayari vimekwisha ota ama mbegu tayari?
Vimbegu hivi hapa hivi vidogo.
Mbegu zinakuwa kawaida tu, yani kama unasema mbegu za nyanya labda.
Aha. Zinakuwaje Halima?
Kwa hizi tunazipanda
Kimoja kimoja hicho kidoti hicho.
kwa hizi tunapanda tatu tatu mpaka tano, kwa sababu ikikua inajaa.
Aha. Aha.
Kwa hiyo tunabidi tupande kidogo kidogo, hatuwezi tukatoa
Hizo tatu zenyewe ndo zinazotoka kwenye ile kamche kamoja hapa kana tano. Zinatoka tatu hivyo hivyo.
zitatoka tatu, muda mwingine zinatoka mbili,
Aha. Mbegu zenyewe ni hizi hapa. Kwa hiyo unaweka hivi vipunje vitatu.
vitatu, vinne, isizidi sana mpaka saba, 10, hapana.
Baada ya muda gani vitakuwa tayari kutoka hapa?
Nikishamaliza nitaweka kwenye nasari, itakaa siku 10, lakini kama baada ya siku 3, siku 2 zinaanza kuchomoza.
Zinaanza kuchoma. Na kunakuwa kuna umwagiliaji nini ama hapa hapa?
Tunamwagilia ndio mara mbili kwa siku moja,
Mara saa ngapi na saa ngapi?
asubuhi na jioni.
Asubuhi.
Na jioni.
Mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya hatua ya kwanza ya awali kabisa ya utayarishaji wa mboga mboga hizi, na kama ambavyo tumeweza kuona wataalamu wetu wakiwa wanaendelea kutoboa katika tray hii na mbegu tumeambiwa zinapandwa hapa kabla ya kuletwa kwenye chumba ambacho tutaingia muda si mrefu. Mtaalamu wetu MWAMY yeye ndio mmiliki wa greenhouse, lakini pia ndio mtaalamu pia wa greenhouse.
Ndio.
Baadaye tutaongea utaalamu ule utoa wapi. Lakini kwanza tukiingia tuweze kuona kwenye stage hiyo ya pili katika chumba sasa tuweze kuona watu wanaona tu sasa hivi hivi vitu vidogo vidogo, wanaona tu vitrei tu kama, lakini hawajui kitu gani ambacho tunakizungumza.
Vidogo vidogo. Ni kweli.
Kilimo mtazamaji kisichotumia udongo ndio tunachokiona hapa, na haya ni mabaki tu ya baada ya kufua nazi, yale magamba gamba yake yanasagwa, yanawekwa pamoja na mbolea, ndio ambayo unaweka mbegu hapa na mbegu inachanua, na moja kwa moja tutakuja kuangalia utaratibu mzima wa mboga ambavyo inakuwa. Mtazamaji, sasa tuko katika hatua ya pili katika chumba sasa, mara baada ya kuandaliwa pale tumeweza kuona na tayari tumekwisha ona kuna mimea tayari imekwisha mea katika zile tray ambazo tulikuwa tunaonyeshwa hapa. Tunaona hapa MWAMY kuna tray hizi ambazo tunaona vidogo kama vimechomoza na hizi ambazo ziko hapa tayari.
Vidogo.
Labda unaweza kutueleza nini kuhusiana na hapa, alafu uje utueleze hapa.
Haya, kama tulivyosema, ukisha kupanda mbegu pale baada ya siku 3 Halima alivyosema zinaanza kutoka. Kwa hiyo hizi ni baada ya siku 3 ndio mbegu vimeanza kuchomoza. Ndio maana unaona vidunchu sana. Hizi hapa zimeshakaa baada ya wiki.
Sana.
Hizi hapa tayari zimeshakaa siku 7 hizi. Unaona? Kwa hiyo unaona zimeshachomoza, majani yashakuwa mengi kuliko hapa.
Hapa naona viwili viwili tu kinachomoza.
Hapo unaviona kimoja tu vijani viwili, lakini hapa majani yameshazidi.
Vijana viwili. Naam, kweli.
Unaona? Kwa hiyo kama tulivyosema kwenye nasari hapa zinakaa kwa muda wa siku 15 mpaka siku nyingine zinaweza kufika siku 17, lakini haizidi zaidi ya hapo. Unaona? Kwa hiyo kama unavyoona stages hizi hapa ndogo, hizi hapa kubwa kidogo, hizi huku nyuma yetu ni kubwa kabisa. Hizi ziko tayari kabisa kutolewa kupelekwa kwenye secondary.
Naam, naam. Sasa hapa zinakaa muda gani ziletwe hapa?
Hapa hakuna muda. Ni hapa kote, hapa jumla kote zinakaa siku 15 mpaka siku 17.
Nisema matayarisho.
Kwa sababu tunakuwa tumeshajua, tumeandika lot number fulani.
Aha.
Hizi ni zile lot number 100 na ngapi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo hapa tunaandika siku ambayo tumeipanda. Kwa hiyo tunajua tuna account siku gani ambayo tumeipanda, kwa hiyo mpaka lini hii itatoka. Kwa hiyo pale kila siku asubuhi mtu ukija tunaangalia kwamba ipi inatakiwa kutoka. Kwa hiyo
Nimezoea kuona taa kwenye ufugaji wa kuku.
kuku.
Nimeshafanya Shamba Lulu, tumeshafanya vipindi vya kuku pia. Sasa tukija kuangalia katika hii, tunaona taa pamoja na feni.
Mafeni.
Kwa nini tuna feni katika chumba hiki na kwa nini tuna hizi taa?
Mwaipaya ameniuliza kwa nini taa na kwa nini feni. Naomba nianze kitu kimoja baada ya kingine. Mmea wowote unakuwa kama kuna mwanga. Ndio mmea unapokuwa. Sisi tunaweka taa kwa sababu usiku ni kiza, tunaweka taa ili kuziboost hizi ziendelee kukua, yani zikue haraka ili zisifike ile siku ambazo 15, 17 mpaka siku 20. Kwa hiyo tunavyowasha mwanga, tunavyowasha taa usiku zinapata mwanga. Zenyewe kama mmea zinahisi kama bado ni mchana, kwa hiyo zinaendelea kukua haraka haraka.
Na mwanga kwa zinaendelea muda wote. Ndio.
Feni, mimi niko Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna joto. Feni inasaidia kuzungusha hewa.
Kuzungusha hewa.
Kwa hiyo magonjwa kama yale fungus na nini na nini yanakuwa hayapo, kwa sababu hewa inazunguka, Na hizi mboga zinapenda sana hewa ikiwa hewa safi na hewa nzuri. Na ndio maana tunawasha mafeni ili hewa iwe inazunguka. Sababu greenhouse zote zinakuwa kama zina joto, kama vile nadhani unaona mwenyewe.
Na pale iko baada ya siku 15 mboga hizi zitahamishwa, zitapelekwa sehemu nyingine. Sasa twende kuona utaratibu jinsi ulivyo, process yote ilivyo, utaratibu mzima ulivyo kutoka kwenye chumba hiki mpaka kwenye vyumba hivyo vingine na namna mboga hizi ambavyo zipo. Hapa unaona ni green kuanzia hapa mwanzo mpaka kule mwisho.
Mpaka mwisho.
Labda unaweza ukatuambia hapa kabla tujaanza katika hatua kwa hatua tunavyozidi kwenda mpaka kule mwisho tutakavyokwenda. Tunaona hapa pana nini, kule kule na mpaka mwisho hatua ni nini hasa?
Mpaka mwisho. Hapa ni hatua ya tatu. Sisi tunaita ni primary stage. Naelewa? Kule ni nursery, hapa ni primary stage. Na hapa mboga zikitoka kule, kwa sababu bado zinakuwa ndogo, tunakuja kuziweka kwenye matundu haya. Haya ni matundu madogo. Na hapa sasa hivi tuna aina mbili za mboga. Kuna hii basil. Basil ni kiungo tu ambacho kinatumika kwenye salad, kwenye kupikia, kwenye nini, inanukia vizuri sana.
Imekaa kama mchicha hivi.
Kimekaa kama mchicha lakini ni basil. Na za hapa zinakaa kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo tukizitoa pale, tunakumuta lile makumbi yale ya nazi, tunaileta tunaiweka hapa kwenye matundu haya. Ukiona inakuwa kama namna hii, makumbi ya nazi tumeshakumuta, inakuja hapa inakaa kwenye hizi pipes ndogo kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo hapa ndo inaanza kunywa yale maji ambayo tumechanganya na mbolea ya virutubisho na mbolea.
Maji yaliyochanganywa na mbolea, hakuna udongo.
Maji tu, hakuna udongo kama hivi unavyoona, hakuna udongo.
Na ndio pipe zenyewe hizi sasa ndio kule ambako mnapotumbukiza.
Pipes zenyewe ndio hizi tunapozitumia.
Sasa unavotoa hivi, unavotoa umeichomoa bana, nimeishika wakati sina niendelee tu sio?
Endelea tu.
Unapotoa hivi na unatuambia tayari tunaona tuna mizizi tu hapa na maji yanatiririka. Unapoirudisha huko haina shida yoyote?
Haina shida yoyote. Haina shida yoyote, mradi mzizi upo na haujakatika, haina shida yoyote.
Kwa
Maana mzizi ndio kama moyo wake.
hii ni hatua ya msingi. Na tukiangalia hizi hapa ziko ndogo kidogo, lakini hapa zimekuja kuwa kubwa kidogo.
Hizi ndogo kidogo, hizi kubwa.
Sasa hapa zinakaa muda gani hapa?
Hapa zinakaa muda wa siku 10. Ikifika siku 10 hapa tunazihamisha hapa, tunaenda kwenye secondary stage ambako ni hapa kuanzia meza hii mpaka mwisho.
Wapi? Ni hapa sasa. Na hapa bado haijafikia hatua ya kuliwa.
Hapa bado haijafikia hatua ya kuliwa. Hapa zinakaa tena siku 10 mpaka siku 15 tena. Kama vile nilivyokuambia pale kwenye zile lot. Kinachotukumbusha sisi lini ya kutoa hapa au lini ya kwenda sokoni ni kuangalia kwenye ile chati yetu.
Ndio.
Sababu hapa pia kutoka kule tunahama na zile batch zake.
Ndio.
Kwa hiyo tunajua hii batch 137 tumeitoa kule iko hapa. Tukitoa hapa kuja hapa tunahamisha na hii tag yake inahama nayo.
Naam. Lakini hapa naona kama kuna jamii nyingine iko kama brown hivi. Ni nini?
Yeah. Mwaipaya hii ni aina mboga hii na mboga hizo zote ni sawa. Sema ni rangi tu. Hii inaitwa green brownish. Ni rangi tu ambayo inabadilika, lakini ladha na kukua na kila kitu kote ni kwa aina moja. Yeah. Hii watu wengi sana kwenye mahoteli wanapenda kwa ajili ya kurembesha kwenye salad zao za salad.
Naam.
Ukienda kwenye mahoteli utaona kama wameweka rangi rangi nyingine, lakini ndio ni aina hiyo hiyo moja ya mboga, sema rangi tu tofauti.
Ndio wenyewe. Wakumbushe kwa watazamaji ambao wamejiunga nasi sasa, hii mboga na aina gani?
Mboga hii ni inaitwa lettuce. Ni mboga ambayo inaliwa kama jinsi ilivyo. Unachukua nyanya yako, hoho yako, kitunguu chako, mayonnaise yako, watu wanapenda kula mayonnaise. Unaweka ndo kama kiungo, unakula.
Inataka hali ya hewa ya namna gani aina hii ya mboga mboga?
Hii aina ya mboga haihitaji hali ya hewa ambayo ni joto sana kwa kweli. Ndio maana ukiangalia kuna mafeni ambayo nimeweka yanasaidia kuzungusha hewa. Na ndio maana hata greenhouse yangu iko juu kabisa ili zipate hewa.
Feni hizi.
Hizi zinahitaji hewa joto la kawaida mpaka centigrade 25 to 28. Ikizidi hapo joto likiwa kubwa sana zinalala. Lakini vile vile nitakupeleka sehemu nyingine kwenye operation room ambako uweze kuona maji yanayokuja humu yanatoka wapi. Yale maji tunayapoza kabla hayajakuja kwenye mabomba humu.
Na tukija kuangalia na hivi, kwa nini amekaa hivi? Yaani kama kuna kamlima hivi.
Aha.
Yeah.
Hicho kimlima kinasaidia kama tulivyosema, mboga hizi zinakuwa kutokana na maji ambayo yana mbolea. Hayo maji yanakuja yanakaa kwenye mabomba alafu yanarudi. Kwa hiyo lazima tutengeneze kimlima ili maji yaweze kumwagika
Yatarudi vipi tena kule?
Kuna bomba jingine liko chini ambalo linasaidia kurudisha maji kwenye matank.
Kuyarudisha nyuma. Hii ni hatua ya ngapi hapa tulipo?
Hii sasa hapa, hii ndio hatua ya mwisho, hatua ya 4 ambapo tunaita secondary stage.
Sawa.
Ikitoka pale kwenye primary ikija kwenye secondary, hapa mpaka kutoka hapa kwenda sokoni. Hatutoi tena hapa, hatuhamishi. Kumbuka tunahamisha kutoka kule kuja kule, hapa hapa ndio stage ya mwisho.
Aha. Pale mpaka hapa.
Hapa kutoka hapa hapa hapa.
Kwa hiyo kuna nyingine za sokoni zinachukuliwa kutoka hapa. Aha.
Kwa sababu tunakuwa tunajua zile lini zinatakiwa ziende sokoni.
Kwa hiyo ikitoka hapo pale inakaa siku ngapi?
Shakuwa pale inakaa siku 10.
Siku 10 kwenye hatua ya tatu.
Ya tatu.
Hatua ya nne zinakaa siku 10 pia.
Siku 10. Siku 10 mpaka 15 inategemea. Saa nyingine zinaweza kaza zimechelewa kidogo, saa nyingine inaweza kuwa joto zaidi limezidi, hatujali control.
Leo hapa zina siku ya ngapi?
Hapa sasa hivi inabidi niangalie kwenye ile chati na siku ya ngapi.
Aha, aha.
Lakini hapa inawezekana ikawa na siku ya 8 hapa.
Inawezekana ikawa na siku ya ngapi leo? Kwa mpaka bado siku 2 iweze kwenda sokoni.
Kama mpaka bado siku 2, kwa mpaka Jumatatu hivi, Jumanne hii tunapeleka sokoni.
Itakuwa iko tayari. Hapa kama imeshamiri sana katika hatua hii hapa.
Yeah.
Lakini kama hapa naona kama si sana kama ilivyo huku.
Si sana.
Hii ni hatua ya ngapi?
Hapa bado hazijakuwa. Ni hatua hiyo, lakini hapa bado ziko ndogo.
Ndio.
Hizi hapa ziko kama siku 4 tangu ya 4, samahani, ya 4.
Hatua ya tatu, ya nne, maana hii naam. Aha.
Unaona hapa lakini bado ziko ndogo. Unaona? Kwa hiyo hapa ziko kama siku 4 tu. Kwa hiyo bado zina siku nyingine 6 mpaka 8 kuendelea kukua ili ziwe tayari kupelekwa sokoni.
Naam, na tukitoka hebu ukija tukizidi kuendelea. Sasa hapa mbona kama hazina afya kidogo.
Ni kweli hapo ukiziangalia unaziona kama hazina afya. Hizi ndio zimetoka kwenye hatua ya tatu ya pale primary kuja hapa.
Aha. Sawa. Aha. Hapa ni nini zaidi?
Hapa ni sekondari. Kwa hapa sasa hivi unaziona kama hivi zimelala kwa sababu hizi tumezihamisha leo asubuhi.
Aha.
Ni kama vile zimekuwa disturbed. Lakini hapa ukija kesho mchana zote zimesimama kama zile kama zile.
Kama hizo. Ala.
Hapa sasa hivi ni process tu, zinajaribu kurecover, zinajaribu kuangalia yani ile kuadapt hali ya hapa. Kama hizi hapa zishaanza kusimama. Sio hapa zimeanza kusimama.
Naam, naam, naam.
Nyingine bado, lakini baada ya siku 2, siku moja tu tuseme, kesho asubuhi.
Na muda wote maji haya yanatembea, yanapita muda wote, wakati wote.
Hapana, maji hayapiti muda wote. Maji yanapita kwa muda.
Kama
Kila baada ya dakika 5 maji yanapita, yanarudi tena baada ya dakika 10 yanakaa, yanapoa, alafu yanarudi tena.
ni mzunguko tu.
Ni mzunguko wa maji ambao unapitishwa kwa mashine.
Naona tofauti sasa kati ya huku kote ambapo tumepita na huku, naona kama kuna gorofa hivi. Kwa nini tunakuwa na hali hii sasa, huku kama kuko juu alafu sehemu zingine huko kuko chini chini?
Hii hali ya ghorofa nilitengeneza kwa ajili ya kupata nafasi kubwa.
Aha. Haina maana nyingine ni.
Haina maana yoyote nyingine. Ni kwamba nitaka kupata nafasi kubwa, nipate sehemu za mboga kubwa.
Aha.
Yaani niendelee kujaza. Lakini meza ya kule, meza ya hapa haina tofauti yote. Sema tofauti, hapa nitavuna mavuno mengi zaidi kuliko kule.
Kuliko kule, naam.
Kule matundu ni 800, hapa napata matundu mpaka 1200. Chini 800 na juu.
Hatua hii ya ngapi hapa?
Hii ni ile ile hatua ya mwisho.
Hatua ya mwisho.
Yaani
Sema inakuwa tu na ni sehemu tofauti tofauti.
kuanzia meza ya pili mpaka huku mwishoni kote ni hatua ya mwisho.
Ambazo ziko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda sokoni ni hatua ipi na hapa zipi ambazo ziko tayari kabisa kwenda sokoni?
Sokoni. Hizi zipo tayari kwenda sokoni lakini bado hazijakuwa zinavyotakiwa.
Aha.
Nitakupeleka kwenye meza ya mwisho kabisa ambazo hizo zimeshakuwa kubwa, kesho nazichuma kwenda sokoni.
Na namna gani ambavyo yani kila siku unaondoa mboga hizi?
Kila siku tunatoa sio chini ya mboga 300 kupeleka sokoni.
Kila siku.
Kila siku ya Mungu.
Na
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili ndio tunapumzika.
wateja wakubwa wa mboga hizi au ambao kwa ajili inatumika kwa ajili ya saladi.
Wateja wangu wakubwa kwenye biashara hii ni supermarket, hotel na migahawa. Supermarket nauza kwa wingi sana kwa sababu mtu anakuja kutoa oda 200 anataka 300, unaona, na migahawa vile vile. Hii ndio package yetu. MWAMY Green Veggies na mifuko yetu kama hii, ambayo ukiangalia mfuko kama vile umekaa kwenye shape ya V, kwa sababu sisi mboga zetu hatufungi juu, na kwa vile tunauza na mzizi wake.
Naam.
Kwa hiyo inakuja kama vile bouquet la maua. Kwa hiyo hata ikifika wakati wa Valentine, Mwaipaya, usimpelekee mke wako ma roses yale. Mpelekee, unampeleka MWAMY Green, anapata mboga nzuri, anakula ya afya na maisha yanaendelea.
Na unampeleka na aha.
Kwa hiyo ukiziangalia hizi hapa zimeshakuwa kubwa kwa ajili ya kwenda sokoni. Na sisi yani hizi tayari kwenda sokoni hapa.
Sokoni tayari hizi. Aha.
Na sisi ukienda sokoni ni kwamba Hii ni stage ya mwisho tunaoifanya. Hii hapa.
Hii naona kama ndo likubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi, lakini taifa ni kubwa vile vile. Yote makubwa, yani kutokana tu na tofauti.
Kweli? Sasa mbona hutaki itoke hii?
Hii sitaki kutoka na kukupa hii hapa.
Hii ndo nitaondoka nayo.
Hii ndio utaenda nayo nyumbani.
Kwa nini sio hii?
Hii hapa hii mali.
Kwanza naomba ichomoe tu nione tu hii hapa, mtazamaji aione. Alafu baadaye ndio hiyo utakao
Sasa hiyo itabidi usubiri Halima, ngoja nichomoe hii huku.
ngoja ichomee huko.
Maana hiyo imeshika.
Nimeangalia fedha kwanza.
Tunaangalia fedha kwanza.
Alafu kwa nini unakuwa hii kijani sana afu kama inakuwa kama ina Aha.
No, kwa sababu bado zinaendelea kuota, inaendelea kuota.
Aha.
Kwa hiyo ukiangalia ndio hivyo inavyokuwa.
Naam.
Kama tulivyoambia wateja wetu na watazamaji kwamba haina udongo.
Mhm. Watazamaji, naam. Naam. Mhm.
Tunaiona jinsi ilivyo, hiyo ni mizizi yake, mboga ni safi kabisa na mizizi inamwaga maji sababu maji ndio yanalisha hii mizizi.
Mm.
Kwa hiyo
Udongo mpaka kukua kote huku, udongo hata kidogo hakuna.
hakuna udongo kabisa.
Ni maji tu.
Ni maji yenye mbolea. Yenye mbolea.
Maji yenye mbolea pekee.
Pekee kabisa.
Mhm. Sasa katika package ile ukishatoka hapa kitu gani ambacho kiwa kinafanyika? Mm.
Kinachofanyika hapa nadhani Halima atakuonyesheni hapo, ndo tuna pack, tunaweka kwenye mfuko wetu.
Mm. Mhm. Aha.
Lazima hiyo mizizi uikunje kidogo.
Mizizi hiyo. Inyosha Halima kidogo. Aha.
Alafu taiweka ivalishe.
Mhm. Aha. Inua tu waweze kuona kule. Aha.
Hii ni kubwa.
Kama zawadi unakuwa unasubiri zawadi ndio unaona mimi niliua la nini kumbe mboga.
Unaletewa. Kumbe ni mboga.
Aha.
Kwa hiyo ukienda sokoni utazikuta zimekaa kama hivi.
Aha. Ah, tayari.
MWAMY Green sokoni utazikuta zimekaa namna hiyo.
Aha. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo hapa iko tayari, hata ukienda supermarket utaikuta supermarket imekaa hivyo.
mhm.
Na ukinunua unaichukua kama ilivyo. Na vile vile kwenye mfuko wetu tumetoa maelezo.
Mm.
Itabidi tuandike tena kwa Kiswahili kwamba unavyoinunua huna haja kuweka kwenye friji hii mboga.
Ah. Mm. Mm.
Inaweza kukaa siku 7 jikoni kwako kwenye bakuli la maji.
Mm.
Kwa sababu ya nini?
Mm.
Kwa sababu tayari bado ina mizizi, bado ina uhai.
Mm.
Kwa hiyo unavyoinunua unaweka kwenye bakuli lako tu la maji, unachukua tu majani ambayo unataka kula kipindi hicho, unanyakua nyakua, unatengeneza saladi yako unakula.
Mm. Naam. Asante. Kwa hiyo hii ndio ya kwangu. Thank you, asante sana. Lakini sasa unahakikishaje? Unahakikishaje kwamba muda wote watu wanapata mboga? Haziishi, kwa sababu unaniambia kila wakati, kila siku unapeleka sokoni karibu mboga 300. Unahakikisha vipi kwamba wakati wote mboga inapatikana katika shamba lako?
Kwa sababu tunapanda, kama vile nilivyokuonyesha ile growth date.
Naam.
Tunakuwa tuna growth date ambayo tunapanda karibuni, tunapanda mara 2 kwa wiki.
Mhm.
Kwa hiyo tunajua kutokana na oda zetu tunazozipata, tunajua kwamba oda hii itatupeleka wiki nzima.
Mm.
Kwa hiyo tunapopanda tangu siku ya kwanza tunapanda, tunajua kiasi gani tunaenda sokoni.
Mm.
Na vile vile kama unavyoziona, nyingine ndogo, nyingine kubwa, nyingine ziko katikati.
Mm.
Kwa hiyo kila siku zinapishana.
Mhm. Kwa hiyo naenda kula salad, lakini hapa sasa palipotoka lini tena patawekwa nyingine?
Sasa hapa hatuwezi kuweka mboga yote nyingine mpaka meza yote hii imekwisha.
Yote hii. Mhm.
Kwa sababu ukiweka mboga nyingine utajichanganya hata wewe mwenyewe.
Leo hazijatoka.
Leo tumetoa mboga kule nilivyokuonyesha, tulikuwa tumeweka bado zimelala.
Ah, pale ndio umetolea kule katika hatua ya mwisho. MWAMY, kwa nini kuna mziki katika eneo hili? Uniambia mimi, lakini sasa ningependa watazamaji pia waweze kufahamu kwa nini tulikuwa na mziki katika eneo hili.
Nilikuwa kuna sababu mbili au tatu. Shamba ni kama kazi. Kwa hiyo inabidi watu uenjoy.
Aha. Aha.
Na ndio maana tumeweka mziki ili sisi wenyewe tukiwa tunafanya kazi zetu tuna enjoy, tusichoke.
Ah. Aha. Ah.
Vile vile hizi mboga nilivyofundisha huko nilipokwenda kusomea, mboga ni viumbe na vina feelings.
Ah.
Kama sisi tunavyopenda mziki na vile tunapenda mziki.
Eh? Ah.
Kwa hiyo kuweka mziki namna hii mboga zinafurahi na sisi tunafurahi, tunacheza.
Hakika vyombo na mboga na zinakula burudani.
Kwa shamba hili zinafurahi, shamba hili
Ulia hii wapi bwana? Hiyo sayansi ya wapi bwana?
kweli tena hiyo sasa nilifundisha huko nilipoenda kujifunza mimi. Mimi nimejifunzia Israel.
Umejifunza wapi hapo? Israel. Kwa hiyo kilimo hiki Israeli ndo chenyewe kabisa.
Ndio kilimo chao hichi.
Kinachukua sehemu ndogo nakwambia.
Sehemu ndogo lakini faida ni kubwa.
Lakini unapata faida ni kubwa zaidi.
Kwa sababu kila unachopanda lazima kitoke Mwaipaya.
Lazima.
Mwenyewe umeona green kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nimeona. Hakika.
Hatutupi kitu, hatuharibu kitu.
Lakini
Sababu uzuri wa sehemu ndogo hata usimamizi unakuwa 100% kuliko ukiwa na shamba eka 20.
suala la magonjwa, kuna wakati kuna magonjwa yanaingia labda ya mboga hizi labda.
Kwa kweli magonjwa hayaingii, sababu kila kitu cha kucontrol kwenye nursery huku hakuna ugonjwa. Mwenyewe umeona Kungekuwa ugonjwa ungeonekana.
Kabisa. Naam, mtazamaji, tuko katika chumba sasa ambacho MWAMY atatueleza ni chumba cha namna gani na kitu gani ambacho kipo katika chumba hiki. MWAMY, unaweza kuambia watazamaji wetu hiki chumba ni chumba gani?
Okay. Hichi chumba tunakiita kama operation room, kwamba vitu vyote, system zote zinazopeleka maji kwenye greenhouse zinatokea hapa. Hapa chini kuna matanki ya maji. Na kwa nini matanki ya maji tumeweka chini? Kwa sababu chini hewa ni ya baridi. Matanki yote matatu yako chini ya maji.
Kuna matanki matatu hapa ndani.
Matanki matatu ya maji. Na haya matanki vile vile tumeconnect na AC. Najua utaniuliza swali jingine, kwa nini nimeconnect na AC? Maji yanatakiwa yaende kwenye mboga kama nilivyokuambia mwanzoni, yanatakiwa yawe na ubaridi wa kiasi fulani. Dar es Salaam ni joto. Kwa hiyo mara nyingi hata tanki la maji ukiweka mwenyewe nje, ukija kuoga maji yanakuwa ya moto.
Naam.
Kwa hiyo inabidi lazima tuyapoze.
Yakienda moto kuna athari gani kwenye mboga?
Yakienda moto, mboga hazikui kwa muda unaotakiwa, zinakuwa taratibu. Zinakuwa taratibu sana, unaweza kuchelewa hata siku 10 mpaka 12.
Kwa mboga hizi tu ama mboga zozote hizi?
Kwa mboga hizi tu, kutokana na mfumo wangu wa uoteshaji kwenye hii hydroponic, yani naotesha bila ya udongo. Na kwa sababu maji yanayokwenda kule ni maji kidogo sana. Kwa hiyo lazima hizi mboga ziwe na hali ya hewa ambayo sio ya joto.
Naona pale ni nini kwenye maswitch switch naona, lakini kuna kama mita na hii ni nini hapa?
Hii ndio mita. Aha.
Aha.
Hii ndio centigrade ambayo inasoma joto la maji na joto la nje. Ukiangalia 26 ni joto la nje, la nje sasa hivi 26, lakini joto la ndani ya maji haya ni 22, ambayo ndio joto zuri zaidi kwa ajili ya hii mboga.
Hapa naona 26. Aha. 22. Naam.
Kwa hiyo ikifika 22, 20 maji yanakwenda, system automatic inajua kuna collaboration kutoka hii na hii, ina release maji yanakwenda.
Maji yana. Kwa hiyo najua maji yanahitajika saizi kwenda na kwenda.
Yanakwenda, yakirudi, yanarudi, yanapozwa tena, baada ya muda tena yanakwenda.
Yakishapita yanarudi tena yanakuja kupozwa. Yanavyokwenda yanaweza karudi na joto lingine.
Yes, kwa sababu si yanatembea, yani automatic yanakuwa yamepoa.
Aha.
Haijapoa sana kuwa joto, lakini yanakuwa yamepoa. Kwa hiyo yakirudi, yakija hapa, AC zinawaka tena automatic, zina cool maji, alafu maji yanaondoka tena.
MWAMY, siwezi nikafanya kilimo hiki kwa mboga mboga nyingine. Yaani kama mchicha ama nini?
Kilimo hiki unaweza kufanya kwa Chinese spinach, unaweza kufanya kwa viungo vile nilivyokuambia, coriander, parsley, giligilani, unaona, unaweza kufanya kwa mchicha, sijawahi kujaribu, sasa kukwambia, wala matembele kwa sababu yanakuwa na kiazi. Lakini Chinese spinach, ile nyingine ambayo zipo sokoni unaweza ukafanya.
Si ndio masukuma wiki hayo yote.
Sukuma wiki vile vile sio sasa, sukuma wiki mzizi wake unakuwa ni mrefu, nyembamba ndefu, itashindwa kukaa hapa, itaanguka.
Mtazamaji wa ITV, sasa tuko katika hatua ya mwisho kabisa ya kuhitimisha kipindi chetu, na moja kwa moja hapa tuko katika MWAMY Green Veg, shamba hili ambalo linalima mboga mboga hizi kwa ajili ya salad, lakini mboga mboga hizi zinalimwa bila kutumia udongo.
Udongo.
Lakini moja kwa moja ukiangalia katika sehemu ya kwanza tuliweza kuingia katika stage ya kwanza, wanasema nursery, sehemu ile ambayo tumeweza kuona namna ambayo wanaandaa ile mbolea, na sehemu ya pili namna ya kuweza kuzikuza. Sehemu ya tatu tumesogea hapo, tumeweza kuona hatua ya tatu mboga mboga jinsi zilivyo, lakini pia tukaenda kwenye hatua ya nne. Ile hatua ya nne ndio hii hapa ambayo tuko hapa, ni hatua ya mwisho kabisa ambapo mboga hapa hii inaweza kaa iko tayari kwa ajili ya kuchumwa au kuvunwa kwa ajili ya kwenda sokoni. Lakini mbali na hayo yote ambayo tumeona katika shamba hili, moja kwa moja MWAMY, unaweza kutuambia nini? Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo na ungekuwa una ushauri gani pengine kwa wadau wa kilimo, lakini pia wananchi na serikali kwa ujumla?
Okay. Abdalla, changamoto ambazo nyingi tunakutana nazo ni vifaa. Ya, hiyo nailenga zaidi serikali, na kwa vile Mheshimiwa Rais anasema sasa hivi ni serikali ya viwanda, mimi ningewapa changamoto kwamba haya mabomba sisi tumenunua kama mabomba ya kawaida ya maji, lakini haya mabomba yangekuwa yanatengenezwa hapa kawaida, yanatobolewa matundu, mkulima yote angeweza kununua na akaweka. Kwa hiyo changamoto kubwa ni vifaa vya kufanya kilimo hiki. Mwisho inaonekana kwamba ni kilimo ambacho kina gharama kubwa kutokana na vifaa vingi havitengenezwi hapa nyumbani. Kiasi kwamba inabidi vingine kama hizi greenhouse, kama sio kununua nje, Watu wa nje labda wanaleta hapa, lakini vile zinakuwa na bei kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kwamba tunawaomba serikali na kwa vile serikali ya viwanda watutengenezee mabomba kama haya, tayari yashatengenezwa, yashatobolewa matundu, mtu anakununua anakuja kuweka tu seti yake.
Kwa mtu kawaida anaweza kufanya kilimo hiki?
Kwa mtu yote kawaida anaweza kufanya kilimo hiki. Huna haja ya kuanza kubwa. Unaweza kuanza kidogo tu, meza mbili tatu, ukaangalia na kwa vipi, alafu ukaendelea.
Faida ya kilimo hiki?
Faida ya kilimo hiki kwa kweli, faida yake ni kubwa, kwa sababu kila unachopanda lazima kimee. Tofauti na mashamba mengine ya chini ambayo labda utapambana na mchwa, utapambana na fungus, utapambana na nini.
Hamna magonjwa kabisa.
Hapa magonjwa hakuna, sababu kila kitu unaanza kukitibu kwa wakati kuko kule kwenye nursery.
Asante sana.
Ikija hapa kutokana na greenhouse, kila kitu kimefungiwa ndani, hakuna magonjwa.
Mimi nakutakia kila la heri. Na soko lako umesema ni hapa hapa, haupeleki nje?
No, sasa hivi sipeleki nje, soko ni hapa pa Dar es Salaam.
Shukrani sana. Na kilimo hiki maarufu sana nchini Israel.
Asante sana mda. Israel wanafanya, Ulaya sana wanafanya, Portugal, Spain, kwa sababu kule sehemu wenzetu wale sehemu zao ni ndogo, so hawana ardhi kama sisi. Kwa sehemu ndogo mtu anaweza kufanya akapata mavuno yake.
Una mpango wote wa kufungua shamba darasa kwa ajili ya wananchi ambao wangependa kufahamu kuhusiana na kilimo hiki?
Ni kweli tuna huo mpango wa kufungua shamba darasa. Tuna shamba letu nyingine liko Kibaha ambao tunalitengeneza. Hapo ndo tutafanya shamba darasa, sababu kilimo hichi naomba nisisitize kwa wananchi, maana najua nikitoka hapa nitapigiwa simu nyingi.
Naam.
Ndugu zangu, kilimo hichi huwezi kufundishiwa darasani. Kilimo hichi inabidi ufundishiwe shambani.
Na wakitaka kukupata hapa, mtu ambaye anataka kuja kujifunza ama amesikia anataka kuja kujaribu kuangalia aina ya kilimo ambacho unakifanya, unaweza kukupataje?
Kuna namba zetu za simu nitakupa, kuna email unaweza kunitumia na wajibu.
Naam.
Lakini mboga zetu zinapatikana kwenye supermarket zote za Dar es Salaam.
Na ukienda kule naona MWAMY Green Veggies.
Green Veg.
Asante sana. Na leo hii tulikuwa Mbezi. Hili shamba liko hapa hapa Mbezi, Dar es Salaam, mjini hapa. Lakini watu unaweza kuona wanavyoweza kufanya. Watu wanategemea mara nyingi unatoka unaenda kufanya kilimo sehemu nje kidogo ya mji, lakini ni hapa hapa Mbezi, Dar es Salaam, nyumbani kabisa kwa mtu, lakini kwa nyuma ana nafasi kama hii na anavuna maelfu ya pesa katika shamba hili, na ni kila siku anahakikisha kwamba mboga hizi zinakwenda sokoni, na kama ambavyo umeweza kuona, mimi tayari nayo kwangu naenda kuijaribu leo, naweza kuona namna gani naweza nikavutiwa nayo na kuona ni vipi ambavyo naweza nikaendelea kula salad.
Tutakuja kukabu.
Na wewe unaweza ukaja hapa ukapita katika sehemu ambazo zinapatikana hizi ukajaribu uweze kuona namna zinaitwaje hizi, zinaitwa lettuce.
Lettuce.
Hii mboga inaitwa lettuce. Hadi wakati mwingine tena, mara nyingine tena, mwisho wa kipindi hiki ndipo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine tena cha Shamba Lulu. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, kwa niaba ya crew nzima ya Shamba Lulu tunakutakia kila laheri na utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV. Asante sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.